This is VMix Revolution with Boy Sela.
Okay. Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika? Karibu kupitia VMix ya CHANNELTEN Monday to Friday kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili za usiku. Mimi naitwa Mwaka the Boy. Shout out kwa mtu mzima DVJ Boy Sela. Asante sana pia kwa bidada Nas Like wa VMix ya CHANNELTEN. Leo tuko na story nyingi. Story ya kwanza ni story ambayo inamhusu mtu mzima Nay wa Mitego. Nay wa Mitego, vyombo vya habari vimezungumzia sana kuhusu mpango wake wa kuanzisha kanisa, lakini kwanza inatubidi tufahamu vyanzo vya mashairi vya Nay wa Mitego ni wapi.
Mi nimezaliwa mtaani, nimelelewa mtaani, still naishi mtaani, so naielewa mitaa. Maneno yangu yamekaa kimtaa, ambapo asilimia kubwa ndio maisha ambayo tunaishi. Hivi ni vitu ambavyo vipo mtaani, nakutana navyo kila siku. Siku hizi vimeenda kwenye mitandao, vipo. Ni maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Inapofika time kuna kitu nataka kufanya kwa ajili ya watu ambao wanaenda kunisikiliza, napenda kufanya kitu ambacho kinaishi, kitu ambacho kipo. Kama mtu alikuwa hakijui basi alikuwa anakisikia. Ina maana mimi nitakapokizungumza yeye ana prove, anasema sawa, hiki kipo. Akisikia kitu kama hicho ana enjoy zaidi, anaona kabisa nimeongea kitu cha ukweli ambacho maybe kama hakijawahi kumtokea basi ashai kusikia fulani kimemtokea, au ashasikia sehemu fulani watu wanakizungumza. Mziki wangu unaishi hivi. Ndio maana ninapokuwa natoa nyimbo inakuwa na nguvu kwa muda mfupi tu, inakuwa na nguvu kubwa sana. Naishi mtaani, kitu ninachowapelekea watu kinatoka mtaani. Ndio experience ninayoitoa ninakoipatia mtaani, kwamba mi naishi maisha ya kimtaa, nawaletea watu kitu ambacho kipo na kinaishi. Confidence zangu na kila kitu kinatoka mtaani.
Kuna siri kubwa iliyopo kwa Nay wa Mitego na naamini ya kwamba 966 sio ngeni katika masikio yako. Je, 966 inamaanisha kitu gani?
Hivi mnamwabudu Mungu gani asiyewajibu kila siku? Bora mwawapagani kavipi mwabudu kuku? Mungu wangu uko faster, nikitaka nyumba ananipa, gari ananipa, siamini mapasta, biashara ya dini nalipa, jenga kanisa. Ukizungumzia 966, ni namba ambazo mimi nazipenda na naishi kwenye ulimwengu huo. Kila binadamu ana ulimwengu wake, kwa watu ambao wanajitambua, kwa watu ambao wanajijua wapi nataka kwenda, wapi nataka kufika, ndoto yangu ni nini. Lazima ujue kwamba kila binadamu anaishi kwenye ulimwengu wake. Umenielewa? Mimi najitambua, ndio maana nikakwambia mimi najitambua, najua nafanya nini. Na ndio maana niko hapa ambapo wengi wanakuwa wanastaajabu hau akati hii ni sijafika hata robo ya safari yangu. Mimi najitambua. 966 ni namba tu ambazo nazipenda, japokuwa zina maana kubwa kwangu, nazipenda, naziheshimu. Huwa nazizungumzia, napenda kuwa nazo. Kama ambavyo mwingine anaweza akapenda kuwa na nguo ya design fulani, kuna mwingine anaweza kawa anapenda kuchora tattoo ya design fulani. Mimi napenda 966. That's it. Ni tangu kipindi ambacho nilijitambua nilianza kuipenda 966 na kuanza safari yangu ya kuelekea kupambania kile ambacho naamini ninacho, ndipo ambapo nilianza kuipenda 966. Inaendelea kunipa mafanikio.
Ninaamini ya kwamba ukiwa na wazo la kufanya jambo fulani huwa unaanza kufikiri na kutafakari, na mipango pia inaanza na vitendo huwa vinafuata. Je, kwa Nay wa Mitego, mpango wa kuanzisha kanisa na wazo la kuanzisha kanisa ilikuwa ni lini?
Nilishai kuwa na ndoto ya siku moja, nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu kwamba siku moja nikija kujali wa ukinijalia riziki ambayo itakidhi mahitaji, nahitaji siku moja nije nijenge hekalu kwa ajili ya watu kukuabudu. Mungu ambaye yuko hai, Mungu ambaye sio kiziwi, Mungu ambaye anasikia na kutekeleza, Mungu ambaye anajibu maombi ya watu wake, viumbe wake. Nadhani umekuwa ni muda mwafaka wa mimi kuanza kufanya hicho kitu au kuanza safari ya kuelekea kutimiza kile ambacho nikiwa nakiwaza. Ndio maana nikasema huu ni muda mzuri wa mimi kutengeneza kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Ni kanisa ambalo lina la watu wenye imani kama ambavyo naamini mimi, ambao watakuwa wanamwabudu Mungu ambaye yuko hai, sio Mungu ambaye ni kiziwi, Mungu ambaye yuko hai, Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye anajibu maombi.
Halitojali kwamba wewe ni Mkristo au Muislamu, wewe ni mtu wa design gani, kikubwa tu uamini katika Mungu huyu mmoja ambaye yupo hai, Mungu ambaye hajali sadaka yako, Mungu ambaye anaangalia unamwamini kiasi gani, unamtukuza kiasi gani, ambaye anajibu maombi ambayo unayataka. Ndio watu ambao wataenda kuwa.